Pigie Yesu makofi kidogo. Ninawapenda. Wacha nianze na kujitambulisha. Kwa nimeshafika kama siku mbili hapa, lakini hamkuwepo wote, walikuwa wachache. Majina naitwa, jina la kwanza naitwa Filbert. Maana ya jina hilo kuna maana mbili. Maana ya kwanza mtu mwenye akili, lakini maana ya pili mtu apendwaye. Na jina la pili sio majina yangu, ni majina ya baba na babu. Naitwa Msuha. Kwenye eneo letu tunapotoka, Msuha maana yake ni mtu anayezamisha watu kwenye maji. Alikuwa babu yangu mmoja, babu yangu alikuwa akiwa anakunywa pombe za kienyeji, wakimkasirisha anamkamata yule mtu anaweza kumzamisha kwenye maji. Alafu jina la mwisho naitwa Lion. Lion imeandikwa Kiswahili Layon, lakini maana yake ni simba. Wakamuita simba anayezamisha watu kwenye maji. Ila mimi nabatiza kwenye maji, swimming maji. Mimi nilikuwa nasomea upadre wa Roman Catholic, lakini baadaye niliacha. Sitakwambia kwa nini niliacha, kwa sababu ni story ndefu. Ila mwaka 1980 nilimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Na toka nimpokee Yesu sijajuta, nasikia raha. Na nilianza uchungaji mwaka 1992 hapa hapa Arusha. Lakini niko kwenye kanisa linaitwa Calvary Assembly of God pamoja na Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Yeye Bulldozer, kijana wangu alikuwa mshirika kwenye kanisa langu pale Dar es Salaam, ila Mungu amempa neema kubwa. Na Boniface Mwamposa Bulldozer ni rafiki wake na Channel. Hawa wote wawili ni akina Ronaldo. Unajua Ronaldo? Ukisema unajua kwenye
Mbona wengine wanashangaa?
ukisema timu ya mpira, na timu ya mpira kuna wale wanaofunga, kuna mabeki. Sasa kuna wale ambao wana neema kubwa. Ndio maana nimesema kina wanaojua mpira wanaelewa, kina Messi, kina Ronaldo. Sasa Channel na Mwamposa nawaita Messi na Ronaldo. Sisi wengine ni mabeki, sema mabeki. Yaani tunazuia magoli yasifungwe. Haleluya!
Mpo kanisani? Wangapi wapo? Sema amen.
Nilikutana na mtumishi wa Mungu Channel kwa neema ya Mungu pale. Mimi sasa hivi namsaidia Mtume Mwamposa pale hospitali ya Kisongo kuiweka vizuri, sababu ilikuwa na tatizo kidogo. Sasa nikakutana naye pale kwa neema ya Mungu, nikaenda kumsalimia. Mimi sikujua kama ni mtumishi. Nikaenda kumsalimia, kabla sijasema habari gani, yeye akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza, umejuaje mimi ni kampuni ya Bwana asifiwe?
Kwa hiyo tukawa marafiki kuanzia hapo. Na kuanzia siku amekanyaga pale, hali ya hewa ilibadilika. Wagonjwa, manake pale wagonjwa walikimbia kutoka kwa mmiliki huyo wa kwanza, lakini toka mtumishi wa Mungu Chana alipofika pale, hali ya hewa ilibadilika, wagonjwa wakaanza kuja. Mmeelewa?
Niko kwako. Angalia, isije kuwa kwenye miti hakuna wajenzi. Mna miti ya kujengea lakini hamjengi. Kuna mtu hapa ataongea baadaye ushuhuda, mnaweza kujenga. Yuko hapa nyuma yangu. Huyu mtu anisifii mimi, anisifii mimi alichokiona. Huyu mtu huwezi kumuona, ni mtu wa miaka 70 unamuona nini? Askofu unamuona nini? Alichokiona ni siri yake. Mungu akupe macho uone. Mungu akupe macho uone. Huyu ni mtu wa namna gani umekaa naye? Mungu akupe neema ya kuniona mimi leo. Hivi Jumatatu inatosha kumgeuza mtu namna hii? Jumatatu inatosha. Toka nimeongea naye, si kwamba anajipendekeza, mtu wa kiroho. Mwambie mwenzako funguka. Hebu mchangamkie mwenzako, mwambie kufunguka. Tambua hiki ni kitu gani umekaa nacho. Tambua umekaa na kitu gani huko ndani. Endelea, endelea askofu.
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu na namshukuru mtumishi wa Mungu Channel kwa kunipa nafasi hii. Na hata kama angenipa kuongea dakika 5, namshukuru Mungu.
Ongea tu mpaka umalize, ongea tu.
Kwa sababu si rahisi mtu ambaye hujawahi kumuona alafu umpe madhabahu. Sio rahisi. Ina maana ameniona katika ulimwengu wa roho. Na Mtume Mwamposa akija hapa Arusha, nitamleta hapa.
Wacha nikuimbie. Ninaye Mungu, hakika ninaye Mungu we. Ninaye Mungu we, hakika ninaye Mungu we.
Mungu wewe.
Haleluya. Kama sio mjukuu, usingeenda. Hata mafua kidogo. Kwenye hospitali nzuri kubwa iliyoko Kisoko ni ipi? Inaitwa Ghorofa. Jumatatu. Kumbe ni rafiki yangu. Angalia watu wananikia. Watumishi lazima tuwe na hela. Wewe. Nani amekudanganya usingeishi kwenye umaskini wewe? Mimi nimeitwa kwenye kilimo na ufugaji. Lakini kazi ya Mungu lazima iye.
Naye Mwamposa alinishukuru kwa kwenda pale, anadhani alikwambia.
Na akija Mtume Mwamposa kwenye mkutano, mtamuona mtumishi wa Mungu Channel amekaa kwenye madhabahu pamoja na mtumishi wa Mungu Mwamposa. Ila
Kinyume, nyume, kinyume, nyume, kinyume, nyume, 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 kinyume, nyume, kinyume, nyume, kinyume, nyume, kinyume, nyume, kinyume, nyume, kinyume, nyume. Haleluya! Utasikia kitu. Ukuta umeporomoka chini. Utasikia kwenye redio atakuwepo mtumishi Channel kwenye hilo eneo. Hapo ndio utajua, hapo ndio utanielewa kidogo kwamba huyu mtu kaitwa, huyu mtu kaitwa. Na utakuja kwenye mkutano utageuka, utasema huyu sio Channel, maana watu watapokea, watapona. Watu kutoka nchi mbalimbali watasimama mbele ya Channel. Mungu ameamua. Mungu ameamua. Nataka nikwambie Mungu ameamua. Mungu ameamua sasa. Mungu ameamua. Mungu ameamua. Utamwona mtoto ambaye hana maguu. Hana maguu kabisa, maguu. Polisi wakijaga nawaambia, uliona unaingia ndani? Nawaambia piteni huku, mimi sitaki muingie huko ndani. Sasa badilisha mtazamo wako. Hama kwenye eneo ulilopo. Kuna eneo umefungwa. Hama hilo eneo. Sisi hatukuhamasishi kama CCM. Tunakwambia Yesu ni Bwana. Yesu ni bado hujanielewa. Utakuja kunielewa wakati umechelewa. Karibu endelea baba, endelea. Na mimi sijakufundisha.
nisikilize vizuri, mkutano wa Mtume Mwamposa ukiwepo hapa, wewe unatakiwa kufanya kazi moja. Unahakikisha unabeba mtu mmoja unamleta hapa, maana yeye akija haji kuanzisha kanisa, haji kufanya nini? Haji kuanzisha kanisa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe sharp, unahakikisha unamng'ang'ania mtu lazima aje hapa. Sema amen. Alafu kuna mambo Mungu ameniambia ni unabii, sema unabii. Ili kanisa litakuwa na ibada tatu.
Mwambie mwenzako simama, sema amen.
Wakati nawaambia, kuna mtu alikuwepo nikisema nyinyi mlioko ndani huko ni wahudumu wote. Mlikuwepo? Mungu analeta watu. Oh, sisikii vigelegele. Nyinyi ni wahudumu tu, na hii nyumba hii tunahama kiwanja cha pili. Hii itakuwa ni nyumba ya mikutano ya wahudumu. Tutaweka tiles humu ndani kote kote. Sema pesa inakuja. Oh! Na inaanzia kwenu, inaanzia kwenu, inaanzia kwenu. Kila mhudumu ambaye ni wewe utapaki gari hapa ili tuingie kwenye mkutano, tutahudumia watu. Sikiliza, na nyinyi kwenye ule mkutano sasa hivi ikikamilika, mtakuwa wahudumu. Uliambiwa Messi na nani? Hao jamaa maaskofu ni mabeki. Sijui kama unanielewa. Sisi tutakuwa tunatumbukiza mpira wavuni tu. Piga makofi mpaka yachanika. Ngoja nikwambie. Nilikwambia mimi sishughuliki na mchungaji, nashughulika na shetani. Na ndivyo mwenzangu anafanya hivyo hivyo Mwamposa. Ashughulike na mambo ya Mungu. Unajua hujui ukubwa wangu. Sasa unakuja kuthibitisha hujui ukubwa wangu. Hujui nilivyo. Nimesimama hapa miaka yote na mapepo. Uliwahi kuona pepo linanisumbua? Wangapi wanasema hawajawahi kuona pepo? Aletwa mtu na mnyororo, Yesu anakata nyororo, mtu anatembea. Wameleta maiti aliyekufa akafufuka. Wangapi waliona? Kwenye gari yake amekufa. Yesu akafanya kazi. Na kitu kitatokea kwenye huo mkutano. Sitaki kukuambia. Watu watakwenda kuiba maiti mochari walete hapa. Hiyo ndio itakuwa funga kazi ya mji. Funga kazi ya mji. Funga kazi Tanzania. Mimi sina tamaa ya hela. Nina tamaa ya nguvu za Mungu. Nina tamaa ya kumjua Yesu. Badilika. Nasema badilika, wangapi wanabadilika? Baba, kazi yako endelea, maliza.
Naendelea na unabii namba 2. Mtumishi wa Mungu Channel, Mungu wakati naomba usiku akaniambia atakuwa na roho ya utajiri kama Mfalme Suleiman.
Mungu ameshangaa.
Na watu watatoka mataifa mbalimbali kuja kumshangaa na kushangaa hekima yake pia. Na
Hebu waombaji waseme kwanza kidogo, sema kazi ya magoti. Sema majibu ndio haya. Waombaji ni wangapi?
wengine watakuja kama alivyoenda Malkia wa Sheba kwa Mfalme Suleiman. Malkia wa Sheba alitoka nchi ya Kush. Nchi ya Kush maana yake nchi ya Ethiopia. Na alivyoenda kwa Mfalme Suleiman, Alibeba dhahabu, manemane, uvumba na mali kibao.
Wengine wana wivu na unabii wangu jamani.